Yaani wewe unakuja kutoa posa kwa binti yangu huku unatafuna bigiji? Huko ni kukosa heshima kabisa.
Yaani mzee, unajua nini? Mimi huwa nakula Big G kwa sababu kama nikiwa nimekunywa pombe hivi au nikiwa nimevuta sigara, hapo ndo nakula Big G.
Kwa hiyo wewe huo unalewa na kuvuta sigara, alafu unakuja kutoa posa kwa binti yangu.
Unajua nini mzee? Mimi huwa navuta sigara au huwa nalewa pale tu ninapokuwa nimeenda club basi.
Ha, unaenda klabu pia? Toba.
Samahani mzee, si unajua tena nilikuwa nimeanza kwenda klabu pale ambapo nilikuwa nimetoka jela. Nilivyotoka jela ndo nikaanzaga kwenda klabu.
Toba, yaani mpaka jela ushawahi kwenda?
Unajua mzee, nilienda jela baada ya kuua mtu.
Ha, kwa hiyo wewe muuaji na ushawahi kuua mtu?
Mi bwana, yani nilikuwa na hasira nyingi sana bwana. Kuna mzee mmoja hivi alikuwa ananikatalia nisimuoe binti yake. Sasa mi nikaona huyu ananizingua, mi nikaamua kumuua yule mzee.
Ha, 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 ha. Karibu sana bwana mdogo. Yaani wewe ni mwanaume bora unayefaa kumuoa binti yangu. Ha, mimi nakuruhusu mchukue tu. Hata bure ukitaka. We beba tu.
Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naomba bonyeza hapo katika simu yako sehemu ilikoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification pindi video mpya itakapokuwa imerushwa, wewe utapata taarifa. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.